Wananchi wa Kirinyaga, Moriega, Moriega Renge. Your Excellency, the fourth President of the Republic of Kenya, and my party leader, Your Excellency Vice President Kalonzo Musyoka, Your Excellency Deputy President Rigathi Gachagua, my brothers who are all here today, my dear sister Martha Karua, my brother Mr. Speaker, my brother Wamalwa, my brother Your Excellency Orengo, and Mheshimiwa Lenny Kivuti. I'll be very brief. First of all, Your Excellency, Senator Karaba, vile Wakang'ara alisema hapa, alikuwa kiongozi wa Jubilee. They was working very closely. Wewe kama kiongozi wa chama chetu. Kwa hivyo ningewaomba tu msimame viongozi wa Jubilee wale mmekuja kutoka headquarters. National Chairman wetu Mheshimiwa Kemosi ndio huyu, our Secretary General the Honorable Moitalel Ole Kenta from Narok, our Vice Chairman Mheshimiwa Murathe ndio huyu, na viongozi wengi wa Jubilee hata wale wa Kirinyaga ambao wako hapa. Bwana Wakang'ara, ningependa kusema kwamba vile uliuliza, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ngoja tumalize haya maneno na familia. Baada ya wiki moja ama mbili tutarudi pande hii kukamilisha ile kazi mzee alikuwa ameanza ya chama na mipango mingine ya kuongea na viongozi wa pande hii. Pili, ninawashukuru viongozi wa Kirinyaga ambao mko hapa. I'm very happy to see our senior leaders who are here, Mzee James Mathenge, Mzee Matere Keriri na wengine, and all of you elected leaders who are here, including my brother and formerly when we were in government, my compatriot and crime partner, PS Karanja Kibicho. Ndio tulikuwa na yeye katika interior. We were being accused of everything going wrong and so on. So these days we smile when we look at some of the things that happen around in this country and how it's difficult for some people to do even the simplest thing a government can do on earth. Lakini sawa tu, hiyo ni ya siku ingine tutaongea. The first time I met Senator Karaba, I was remembering this week when I heard he had passed away. I remembered more what I told him when he left my office at Jogoo House. I was the Minister for Education that time. As you know, Mzee Karaba was a consummate educator of us, very serious delivery. And I kept seeking counsel from a number of people. Actually, Honorable Karaba came on his own. I didn't have an appointment with him. He requested to see me as a new minister and he came to the office. And we had a chat, and you could tell somebody who's deeply interested in the education sector and the development of his country. So I remember him for that. But most importantly, recently, as we have been having these discussions, I also remember him as a gentleman, truly a gentleman, a peaceful person. Tumekuwa kwa mkutano na watu wengi mambo ya siasa. He doesn't even have a tinge of bitterness. To and so, as Desmond Tutu once said, every life a lesson. The lesson we draw from this senator is about practical, sensible leadership. And Mama, we have come to say pole to you and the family. May the Lord comfort you and guide your family as you go forward. My brother, who was elected to walk in the footsteps of your father, may the Lord bless you and guide you. The only request I have to make is this, and I said earlier when we had an opportunity. Nilisikia hapa kiongozi wa kanisa akisema kazi ile Mheshimiwa Karaba alikuwa anafanya.
Na viongozi wa Kirinyaga wale ambao mko hapa, my sister Gacheri, Senator Mulago, and my dear sister Martha Karua, Mheshimiwa, when you organize yourselves to see what it is we can do to honor this wonderful leader, please count us in. We'll be willing to work with you. Hata ile kanisa mama alisema hapa, mkiwa tayari tuanze kufanya hiyo, tutarudi tena siku ingine tuongee mambo mengi na tufanye hayo mambo ambayo huyu mzee alikuwa anafanya. Finally, I think it will be unfair if I also did not say this myself when everyone has come here and said it. Sisi tuko tayari kufanya kazi pamoja. Hii nchi inahitaji kutengenezwa vizuri. We are prepared to fix this country. Your Excellency, it's true as people say. Even as you drive here, we remember some of the things we started doing here that are incomplete, some of the infrastructure projects that are not done, that are incomplete. And I hope the people of this part of the country, safari hii, musikize viongozi wenu wakiongozwa na huyu kiongozi wetu, rais wetu Mheshimiwa Kenyatta, ambaye ametuongoza sisi wote vyema huko mbeleni. Lazima tutafute namna ya kutengeneza nchi yetu, na najiunga na wengine, tutembee safari hii, tujaribu kusaidia nchi yetu. Mungu na awabariki.